Nataka niwasimulie. Stori, nataka niwasimulie.
Stori wanangu, stori wena, stori nataka niwasimulie. Haya ni stori yenye huzuni kilio, wewe ni stori basi tega sikio. We Mohamed ni mtoto wa pekee, haya wengine wote ni wa kike. Wewe alipata kazi ya polisi, tena mafunzo chuo cha Sesepe. Haya zote ni kazi za polisi, tena makao makuu ya Fidipote. Ametoka safari ya mbali, tena kapanda boti siyo meli. Wewe safari ya Nungwi mpaka Moshi, tena kwa ajili ya hii kazi ya jeshi, na maisha yake akiwa Ukonga. Haya uwe mdogo mdogo maisha nasonga, ila kipata posho yote anaonga, tena na mseleleko bia za kitonga. Sasa mipango yake inakwama, tena kila kukicha ni lawama. Amewasahau baba na mama, tena ndo akaja kapata laana.
Kufukuzwa kazi kwa CCM, we alikutwa jobu amelewa, kurupuka ameshachelewa, bunduki wapigetembea, ni nani atamtetea? Oya na kazi imeshatembea, na mashitaka yanamngojea, ashindwa hata kumuelezea. Achana na Mohamed nakupa tena, mimi stori kuhusu dada Amina. Amina mtoto wa Kimanzi chane, Amina kwanza bado msichana,
Sema wazazi washakata lenge, nyumbani yendo maza yendo denge. Sema Amina alikuwa shori, we kabla ya kwenda kilele poli.
Sema aliko na kuloli, Amina kawa kama mdoli poli,
We kwenye mvua na baridi kali,
alivumilia kila hali. Sema Amina alipokwenda lenji,
silaha yake ndo ikachenji. Wezi unampata yule mwangozi, kapigwa mbili tatu za utosi.
Kama kamanda wakasema osi, ndo likampata bonge la kesi, sema kapitishwa na tula,
We akabadilika mpaka sura.
Wakamdaka kwenda mjini, fika mjini kawekwa ndani. Sema Amina alipokuwa ndani.